Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye ushakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu bofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na familia ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha wa Yanga Cedric Kaze, huyu Faridi. Nyie acheni hayo, sio maneno yangu, ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Sasa unaambiwa kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze ameweza kumwagia sifa kiungo wake mshambuliaji Farid Mussa, huku akimhakikishia nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Hiyo ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ligi Kuu Bara wakati timu hiyo ilipocheza na Polisi Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa juzi Alhamisi kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Nyota huyo awali hakuwa na nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu kilichokuwa kinafundishwa na kocha Mserbia Zlatko Krmpotić aliyeweza kusitishiwa mkataba wake ile Oktoba 3. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Cedric Kaze alisema kuwa amemtazama kiungo huyo mara nne katika mazoezi ya timu hiyo kambini kwao Avistown Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar, na kugundua kitu kwake. Cedric Kaze alisema kuwa kiungo huyo ana uwezo mkubwa wa kufunga, kutengeneza mabao huku akitumia mguu wake wa kushoto kukokota mpira wakati wa kushambulia goli la wapinzani. Aliongeza kuwa anavutiwa zaidi na aina yake uchezaji wa kasi akiwa na mpira, akiwafuata mabeki wa timu pinzani na kuwapiga chenga. Kitu hicho alikifanya katika mchezo huo na kuzua bao la mkongomani Mukoko Tonombe ambaye alipokea pasi ya Farid Mussa kunako dakika ya 70 ya mchezo, ambapo ya Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Farid ni aina ya wachezaji na wataka wawepo katika kikosi changu cha kwanza, na hiyo ni kutokana kuijua falsafa yangu ambayo ni kucheza soka la pasi na kasi wakati timu ikiwa na mpira. Ni mjanja akiwa na mpira na aogopi mabeki wa timu pinzani, ambaye yeye akiamua kulazimisha mashambulizi kwenye goli la wapinzani anaweza. Kama ulikuwa unamfuatilia vizuri hapo utagundua kitu kwake. Hivyo nimepanga kuendelea kumtumia katika michezo ijayo ya ligi na mashindano mengine katika kuhakikisha timu yangu inapata matokeo huku nikiendelea kutengeneza timu taratibu. Hayo ni maneno ya kocha Cedric Kaze akiweza kumzungumzia kiungo huyo fundi Farid Mussa, ambapo kwa siku ya Alhamisi aliweza kuonyesha mchezo mzuri ndani ya kikosi hicho kilichoweza kukutana na Polisi Tanzania, na Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, ambapo nyota huyu aliweza kutoa asisti kwa Tonombe Mukoko na Yanga wakaweza kupata goli hilo moja lowapa pointi 3 muhimu na Yanga kuweza kufikisha jumla ya pointi 16 kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo kwa sasa hivi klabu ya Azam FC ndo anaongoza ligi wakiwa na jumla pointi 21 wakiwa wameweza kucheza michezo 7, wakati Yanga wakiwa wanashika nafasi ya pili michezo 6 wakiwa na jumla ya pointi 16 hadi sasa, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakishika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 6 wakiwa na jumla ya pointi 13. Nafasi ya nne inashikiliwa na Biashara United, wakati nafasi ya tano yuko Dodoma Jiji, nafasi ya sita yuko KMC, ambapo kwa siku ya leo watakuwa wanakiwasha dhidi ya klabu ya Young Africans pale kunako uwanja wa CCM Kirumba, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni, huku Polisi Tanzania wakishika nafasi ya saba na Mungu wako nafasi ya nane michezo 8 pointi 10, wakati Tanzania Prisons wenye wakishika nafasi ya tisa michezo 7 pointi 9. Gwambina FC nafasi ya 10 michezo 8 pointi 9.